Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni ya kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuwasilisha mkutano wa migogoro uliopangwa kutekelezwa Ijumaa hii. Kwa kweli, mkutano huu utaweza kuleta viongozi kutoka kaunti tano za Mount Kenya zilizolengwa kutafuta suluhisho la kupunguza matumizi ya pombe haramu katika eneo hilo. Na mtazamaji, kulingana na ripoti iliyoweza kuchapishwa na kupeperushwa katika mitandao ya kijamii, iliweza kubaini ya kwamba kutokana na kaunti hizo tano za Mount Kenya zikiwemo Kirinyaga, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, kwa kweli matumizi ya pombe haramu yako katika hali ya juu. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, hii imeweza kumlazimu Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua kuita viongozi hao kutoka eneo kaunti hizo tano waweze kuja katika mkutano huo wa siku ya Ijumaa ili waweze kutafuta suluhisho la pombe haramu inayotumiwa katika eneo hilo. Na pia naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kutoa onyo kwa mtu yeyote yule ambaye aliweza kuitwa katika mkutano huo endapo hataweza kuhudhuria. Na pia naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kueleza ya kwamba watatumia mbinu ambayo itaweza kueleza manufaa ya kuachana na pombe haramu hiyo ili waweze kuboresha afya yao katika maisha yajayo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli hii ambayo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuitoa na kutangaza na pia kutoa onyo kwa yoyote yule ambaye hataweza kuhudhuria mkutano huo ambao utaweza kufanyika siku ya Ijumaa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.